Pride.
Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje EPZA hii leo tarehe 6 ya mwezi wa 6 2023 jijini Dar es Salaam imetoa mafunzo maalum kwa ajili ya wawekezaji kuhusu mfumo wa TEHAMA ambao unatoa fursa kwa mwekezaji kuomba huduma mbalimbali ikiwemo leseni akiwa sehemu yoyote kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Akizungumza wakati akifungua mafunzo kwa wawekezaji, mkurugenzi wa EPZA Charles Itembe amesema kuwa mfumo huo wa TEHAMA utaanza kutumika rasmi mwezi ujao, ambapo mwekezaji ataweza kuwasilisha maombi ikiwemo leseni kwa kuambatanisha taarifa muhimu zinazohitajika kwa ajili ya kutekelezewa suala la uwekezaji kama ambavyo mkurugenzi huyo anaeleza.
Nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuhamasisha zaidi na kuwa mhamasishaji namba moja wa uwekezaji katika Tanzania. Na sisi ambao ni watendaji tunachokifanya ni kuunga mkono juhudi hizi ili kuendelea kujenga mazingira mazuri na wezeshi na bora kwa ajili ya kuvutia wawekezaji. Kwa siku ya leo ambapo tunaenda kufanya mafunzo maalum kwa ajili ya wawekezaji kutumia mfumo, hii ni sehemu nyingine ya kuunga mkono juhudi hizo za kufanya mazingira ya uwekezaji kuwa rahisi, ease of doing business. Kwa kuwa na mfumo maalum wa TEHAMA ambao utaunganisha wawekezaji, taasisi ya EPZA pamoja na taasisi zingine ambazo tunashirikiana nazo katika utendaji wetu wa kazi ikiwemo TRA, BRELA, Immigration, TBS na nyingine zote ambazo ziko katika utaratibu huu unaoshirikisha swala zima la uwekezaji katika mashirikiano haya, unaenda kuondoa swala la mwekezaji kutumia muda mrefu sana katika kufanya swala zima la kuapply license, lakini pia kuweka taarifa zake katika mfumo ambao utakuwa unaonana na taasisi moja kwa moja. Kimsingi ni kwamba mfumo huu ambao tunaouita ni EPZA Business Portal, Business Facilitation Portal, unachofanya ni kumuunganisha mwekezaji na taasisi ya EPZA, kwa maana ya kwamba mwekezaji popote pale anapokuwa, iwe ni ndani ya nchi, iwe ni nje ya nchi, iwe ni ofisini, iwe yuko safarini, mwekezaji anaweza akawasilisha dhana yake ya kuweza kupewa license akiwa ameambatanisha vitu vyote, document zote ambazo ni za msingi kwa ajili ya kuomba kutekelezewa swala zima la uwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji pale anapokuwa mahala popote pale anaweza akainitiate, akaanzisha maombi ya jambo lolote ambalo linahusiana na uwekezaji, iwe ni pale anapokuwa ameanza biashara, initial concept ya kutaka kujua nini hasa EPZA inaweza ikamsaidia, basi mwekezaji huyu ataingia kwenye mfumo ambao ni web based. Kwa hiyo anaweza aka access akiwa sehemu nyingine yoyote, ni web based, ataingia kwenye mtandao aidha kwa kutumia simu au kwa kutumia laptop, then ataweza kuona mfumo jinsi ulivyo na kuweza kufanya application, kwa sababu mfumo una modules nyingi sana ambazo kimsingi atachagua ni aina gani ya module ambayo yeye anataka kuifanyia kazi. Kwa hiyo mfumo umetengenezwa in such a way kwamba unaweza ukatoa huduma nyingi. Moja ni huduma ya kuanza shughuli za uwekezaji. Kwa maana nyingine kwamba anataka license ya uwekezaji. License zetu zipo za aina kuu mbili. Kuna za EPZ lakini pia zipo za SEZ. Na hizi pia zinaweza zikawa katika kategori mbili kuu. Kuna developers license lakini pia kuna operators license. Developer pale ambapo mwekezaji anapotaka kuanza kuwekeza kwa ajili ya Kuweka miundombinu sawasawa ya viwanda. Kwa hiyo mwekezaji huyu atatumia njia ya mfumo kuweza kuwasilisha hayo maombi. Lakini hata pale atakapokuwa tayari amekwisha wekeza, kwa maana kwamba amekwisha wasiliana kimtandao na taasisi na baadaye akawa ameweza kupewa license, pia anaweza aka apply kwa ajili ya kufanya operation. Anapokuwa sasa anataka, yuko tayari kuweza kuanza operation, atatumia huo huo mfumo kuweza kupata license kwa ajili ya kuanza operation. Kwa maana nyingine ni kwamba mfumo huu unapunguza muda wa kuwahudumia wawekezaji na pia unapunguza gharama ya huyu mwekezaji kufika pale physically na kupata huduma. Kwa hiyo tunamuondolea cost of doing business. Kwa hiyo maana yake anaweza akatumia hizo mali alizokuwa nazo ambazo angeweza kuzipoteza kwa maana ya muda pamoja pia na financial resources, akazitumia mahala pengine kwa faida zaidi. Lakini pia mfumo huu unaweza kutoa huduma mwekezaji akiwa mahala popote pale alipo, kwa maana kwamba aidha yuko ndani ya nchi au yuko nje ya nchi au yuko ofisini, anaweza akapata huduma yoyote ile ambayo inatakiwa. Na baadhi ya huduma zingine ambazo pia mwekezaji anaweza akazipata ni pamoja na kuomba vibali vya kama vile vya work permit. Hahitaji yeye kuja physically kwa ajili ya kuomba vibali vya makazi na vile vya kufanya kazi au kupata huduma ya makazi. Anaweza akaifanya akiwa kule kule aliko bila kujali kwamba anatakiwa kusafiri, na hii inampunguzia muda wa kuweza kushiriki. Lakini pia ufanisi mwingine ambao unapatikana ni kwamba mwekezaji atakuwa ameziweka taarifa zake zote katika package moja, na hivyo anaweza pia akazi access na kuweza kuziboresha wakati wowote ule ambapo atakapokuwa kuna taarifa mpya ambayo inamuinvolve. Lakini kubwa zaidi ni kwamba atakuwa na nafasi sasa ya kufanya mambo mengine bila kuja kufuatilia, kwa sababu taarifa hizi na sisi kama mamlaka tutamjibu kwa njia ya mfumo huo huo, na ataweza kupata taarifa zote ambazo anazihitaji au alizoziomba kwa njia ya mfumo, kwamba amekubaliwa ama anashauriwa vinginevyo, ili aweze kufanya kile ambacho kitamfanya aweze kupata unafuu wa ufanyaji wa biashara. Mfumo huu umeanza kujengwa takribani mwaka mmoja na nusu uliopita, ambapo swala zima hili lilianza kwa kupata taarifa sahihi kwa maana ya process mapping, lakini pia baada ya kukamilisha hilo zoezi, basi tuliendelea na kufanya design kwa kutumia consultant wetu, na bahati nzuri consultant aliyetumika katika ujenzi wa mfumo huu ni Mtanzania na ni Watanzania, vijana wa Kitanzania, wanawake kwa wanaume, ambao wameweza kushiriki katika kujenga huu mfumo ambao ni wa kwanza na ni bora kabisa kuanza kutumika katika nchi yetu. Lakini pia tumefarijika pia kwa sababu tuliweza kusaidiwa na wadau wa maendeleo ambao pia walitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa huu mfumo ambao sasa tunaenda kukamilisha. Niseme kwamba katika haya mafunzo ambayo tumeshayaanza, tulianza kwa mara ya kwanza kule Dodoma ambapo tulipata uwakilishi wa wawekezaji takribani 40, na leo hapa Dar es Salaam ambapo tumepata wawekezaji takriban 45. Kwa mapokeo tu na jinsi ambavyo wenyewe pia watakwambieni, wanaona kwamba ni mfumo ambao unaenda kuwaondolea changamoto za mawasiliano kati ya taasisi pamoja na wao. Na hii wanatoa ushuhuda kwamba huu mfumo ni mzuri kwa jinsi ambavyo umejengwa, na zile features ambazo hizo nazo tuliwashirikisha pia mwanzo na sasa tunawashirikisha mwishoni, ili tuweze kupata maoni yao na utayari wao kwa ajili ya kutumia huu mfumo ambao tunataraji kwamba kufikia mwezi wa 7 tutakuwa tayari kwenda live, tutakuwa tayari kwenda live ili sasa waanze kutumia huu mfumo katika masuala yote ambayo yanahusiana na uwekezaji. Lakini kizuri zaidi ni kwamba huu mfumo pia Si mfumo tu kwa ajili ya EPZA, ni mfumo ambao unazalisha taarifa kwa ajili ya taasisi nyingine pia za umma ambazo zinasaidia katika swala zima la uwekezaji. Kwa hiyo ni mfumo ambao tutaenda kuintegrate na taasisi kama BRELA ili swala zima la kufanya application ya uwekezaji liwe linakuwa ni seamless, yani kwamba huhitaji kupata msukosuko wote. Tutalinki pia na taasisi za immigration kwa ajili ya mambo ya vibali, na tutalinki pia na taasisi za TRA kwa ajili ya mambo ya kikodi. Tutalinki pia na taasisi za labor, tutalinki pia na taasisi zingine zote, kwa sababu package ni kubwa na haina mwisho wa kulink integrate na taasisi nyingine. Kwa hiyo tunaanza kwanza na pilot ya chache, alafu baada ya hapo tutaweza kwenda katika full swing kwa kulinki na taasisi nyingi zaidi. Kwa hiyo matarajio kwa Watanzania ni kwamba mfumo huu unaenda kurahisisha shughuli za uwekezaji, unaenda kutoa fursa ya muda mwingi wa kufanya kazi zako bila wewe mwenyewe kutumia gharama za kuja EPZA, lakini pia unaenda kutupa nafasi ya sisi kupanua wigo mkubwa sana kiuwekezaji, kwa sababu mwekezaji akiwa Ulaya, akiwa China, anaweza moja kwa moja akachagua eneo kwa kupitia huu mfumo. Anaweza akaingia kwenye mfumo, akaingia kwenye special economic zone mojawapo ambayo tutakuwa tumeingiza kwenye mfumo, akachagua industrial plot ambayo iko available kwa ajili ya yeye kuona kwamba hilo eneo pengine linamfaa zaidi, anahitaji square meter 2000, anahitaji square meter 5000. Hizi taarifa zote zitakuwa zimeingizwa kwenye mfumo na eneo hilo liko suitable kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo hii itatufanya sisi kuendelea kuwa na wigo mkubwa sana wa kuwahudumia wawekezaji mahala popote walipo bila wao wenyewe kufika hapa nyumbani.
Majina naitwa Sera Hassan Luwongo, ni mwakilishi wa kampuni ya Tanchoice Limited, kampuni ambayo inamiliki machinjio na kiwanda cha kuchakata nyama. Kwa hiyo mfumo ambao umeandaliwa na serikali kupitia EPZA ni kwamba utarahisisha, utapunguza muda ambao sisi tunautumia kuja kuomba huduma katika mamlaka husika. Na kwa kufanya hivyo basi, kupitia mfumo huu tutaweza kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli zetu za kiuwekezaji. Na kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba, tafsiri ni kwamba utatuongezea uwezo wetu wa kushindana kwa kupunguza gharama ya uzalishaji wa bidhaa ambazo tunapeleka kwenye soko la nje. Lakini mfumo huu tulivyouangalia ni kwamba utatuwezesha sisi kuwa na kumbukumbu ya huduma ambazo tumezipata kutoka serikalini kwa maana ya mamlaka ya EPZ. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni rafiki, ni mfumo ambao unakuwezesha kuomba vibali pamoja na vivutio ukiwa ndani ya nchi au nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mfumo ni rahisi. Mfumo huu unalenga kutafsiri kwa vitendo ile dhana ya serikali ya kutaka kutengeneza mazingira wezeshi katika eneo zima la uwekezaji. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa hatua hii ambayo wameifikia. Ni kitu ambacho tumekuwa na uhitaji, kwani kwa kutumia mfumo huu sasa tutakuwa na nafasi ya kuboresha uendeshaji wa shughuli zetu za kiuwekezaji.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, Vitambaa vya mapazia kwa mafundi sofa, kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.